Pata yote kwa yote kwamba lawama zipo katika mchezo na kweli tumeziona, isipokuwa tu na majonzi sana na kocha wangu kwa kuchelewesha ile double striker ninayohitaji mimi na mashabiki wengine, kwa sababu mimi naamini kabisa Simba Sports Club kama unaweka double striker, amini kwamba simlaumu Bocco, hapana. Bocco kama unamchezesha na Kagere ni hatari, Bocco kama unamchezesha na Mugalu ni hatari. Toa Bocco weka Kagere na Mugalu, yani double striker ndio timu ya Simba inacheza. Kwa sababu nazungumza hivyo kwa sababu Simba wote karibia wote wanajua kuchezea mipira. Kwa hiyo sisi tunahitaji double striker, namaanisha watu wa kupita mbele. Hasa ukimweka striker mmoja wakati watu wengi wa kuchezea mipira, ndio maana tunakosa ushindi mwisho wa siku, tunahangaika tunakuja kupata ushindi mwishoni. Lakini jambo la msingi ni kubwa zaidi, tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3, kwa sababu mpira ni vita na vita sisi tunapigana na mambo mengi. Alafu akili yetu kubwa sana imebezi katika kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo benchi la ufundi, viongozi wote wanaangalia sana mechi za nje, lakini hizi wanaangalia kwa kulinda heshima na kubaki katika msimamo wetu ili tuchukue tena, kwa sababu bila kuchukua ubingwa wa Tanzania huwezi ukacheza mashindano ya kimataifa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata pointi 3 na tunazidi kumuomba Mungu tupate pointi 3. Ila mimi nawaambia tu majirani zetu, ogopa sana mtu anayekukimbiza. Kwa sababu gani? Hujui speed yake, kwa sababu anakuona uliokuwa mbele, lakini wewe unaikimbia kule unaona upepo tu, uone nyuma anakuja vipi. Sisi tunakuja, sisi tunakuja. Wao wapo Kitonga wanateremka, sisi tunapanda, lakini raundi ya pili, mzunguko wa pili, sisi tunakuja kushuka. Kwa hiyo tukishuka sisi ni speed yetu kali sana. Hii ndio Simba Sports Club. Kama ahadi iko pale pale kuchukua ubingwa mfululizo, tunaendelea kuchukua ubingwa. Lakini sasa hivi nasema kabisa kwa sasa hivi, yani tukitoka hapa, yani Simba na Platoon by aeroplane. Yanga na Dodoma Jiji by basi. Kwa hiyo ni tofauti kubwa, yani njia ni tofauti, sisi tunapita kwa hewa, wao wanapita kwa barabara. Kwa hiyo hao ni tofauti, wanajipa moyo tu. Maana nimesikia kuna mchezaji wamemtambulisha kwenye ligi ya daraja la pili sura kwanza. Yule mchezaji alipokuja hapa alikula 6. Bahati mbaya tu mistake zilizotokea katika timu ya taifa akapata goli, wao ndio wamemuona. Sisi hatuchezi hivyo bwana. Simba Sports Club timu yote inacheza, timu yote wazuri. Tunamshukuru Mungu, mistake za kawaida kwenye mchezo, lakini Jarali amesaidia tumepata pointi 3. Tunashukuru sana. Kwa sababu unajua kila mvuta kamba huvutia kwake. Kila mvuta kamba huvutia kwake. Yanga lazima wajisifu kwa sababu wana pointi 2 mbele na wapo juu. Lakini mimi sioni kwamba kiwango cha Yanga kinanitisha, kwa sababu yani kama Yanga wanaweka mpira chini, kama jamaa alivyosema kwamba kama wakikosa ubingwa aulizwe yeye, yeye anacheza uwanjani. Kwa hiyo kuna jambo linaendelea nyuma ya kapeti. Kuna mtu kasema kwamba akikosa ubingwa aulize yeye, yeye anacheza. Kwa hiyo kuna jambo lipo nyuma ya kapeti. Kwa hiyo sisi hatufanyi hivyo, sisi tunacheza mpira uwanjani. Kwa hiyo mpira chini. Simba Sports Club kiwango cha Yanga ni cha kawaida sana. Kushinda goli 3 timu iliyopigwa goli 6, kushinda goli 5 timu iliyopigwa goli 6 ni sawa sawa kuchukua mkeka kulowesha maji utakauka juani.
Au ni sawa kupeleka bomu monchwari.
Yeah, ni jambo ndio maana.